Mimi naitwa Mtume na Nabii Elisha Kambo Mkinga kutoka Makete. My name is Elisha. Je m'appelle Elisha. Je parle français. Sasa mimi nakwambia sasa, ukisoma Mithali
Eh. Mm.
sura ya 30 mstari wa 5 na 6 unasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, aisaka kulaumu ukaonekana umwongo. Moja. Na kama wewe dada una mtoto anasoma shuleni, Mungu hataki awe mkia au wa kwanza. Soma Mithali sura ya 4 mstari wa 13 14, asema mkamate sana elimu, usiache aende zake, maana ni zimu zako. Sasa wewe unakwenda hakuna elimu inakwenda. Alafu kasome Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6, mtumaini Bwana Mungu wako wote kwa moyo wako wote, wala usitegemee tu akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Yesu si mude sinda si muniandaa. Sawa. Kasome Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Hakuna. Sawa.
Mm.
Alafu kasome Yohana sura ya 16 mstari 23. Anasema hivi: ninyi mkiomba neno lolote kwa jina langu. Sawa. Hiyo ni Yohana 14:13. Ninyi mkiomba neno lolote kwa jina langu nitawapa. Ukisoma Yohana 16:23-24 anasema ninyi mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mstari wa 24. Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni na nyinyi mpewe. Alafu anakuuliza Mathayo 7:7, aombaye pewa, atafutaye huona, abishaye ngongongo hufunguliwa. Yesu anakuuliza, we mwanao ana njaa, baba naomba mkate, utampa bujiwe? Umepika ugali, baba naomba samaki, utampa nyoka?
Ah.
Uone sasa Mungu anavyotukana. Ngoja nivae vizuri. Mungu anavyotukana Yeremia 4:22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Moja, hawanijui,
Lakini naika juu ya mabegi. Eh, weka katikati hapo.
ni watoto waliopungukiwa na akili. Mtoto anakojoa na kunywa hapa panarudi kuchezea mavi. Mungu anasema mtoto pungukiwa na akili, hawana ufahamu, wana akili katika kutenda mabaya, mema hakuna. Sister, you are married. Huyu mkoja naye ni baba mzazi.
Babangu.
Sikiliza, kasome Mithali 19, mzee wangu, Mithali 19:14. Mali na nyumba ni urithi aupatayo mwana kutoka kwa baba yake, lakini bwana mwema na mwenye hekima na mke anatoka wapi?
Baba yake. Mbinguni.
Alafu usipomheshimu baba na mama yako, taa imezimika.